Waziri Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa serikali itawachukulia hatua wote watakaopatikana wakihusika na uhalifu kwenye machafuko baina ya wachuma majani chai na wenye kampuni za chai. Watu 24 wamekamatwa kuhusiana na vurugu hizo. Na kama anavyotuarifu Mary Muki, viongozi wa kaunti za Kericho na Bomet wamewarai wenyeji kusitisha maandamano na mashambulizi ya mashamba ya chai na kutoa nafasi ya kutafuta suluhu ya kudumu.
Hatimaye serikali kuu kupitia kwa Wizara ya Usalama wa Ndani imevunja kimya chake baada ya vurugu kushuhudiwa katika kaunti za Kericho na Bomet, ambapo wakazi waliandamana na kusababisha uharibifu wa mali ya mamilioni ya pesa ya kampuni za majani chai. Waziri wa Usalama Kithure Kindiki akisema kuwa waliosababisha uharibifu ulioshuhudiwa Jumatatu wiki hii watachukuliwa hatua, akiwaonya wanasiasa wanaochochea vurugu hizo kukoma.
Hatutakubali wananchi ama viongozi kuchukua sheria mikononi mwao, kuiba, kuharibu, kuchoma mali. We have contained the situation. We have instructed the Regional Security and Intelligence team in Rift Valley to camp in the South Rift until that matter is contained permanently.
Kwenye mkutano wa faragha ulionuia kusitisha maandamano na kurejesha hali ya utulivu, Seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot aliwasihi vijana kukomesha uhalifu unaotokana na maandamano na kuwapa viongozi na washikadau nafasi ya kutafuta suluhu ya mzozo huo ambao umeingia wiki ya tatu sasa. Waziri Kindiki naye akiwaamuru wakuu wa usalama eneo la Bonde la Ufa kukita kambi Kericho hadi pale hali ya usalama itakaporejea.
Na ninawaambia wakati tunaanza hii mazungumzo, muache hiyo mambo yote ambayo inaendelea, hali ya amani iweze kurudi ili tuzungumze.
Tukiharibu kufukuza waagizaji, sisi wenyewe tutaumia.
Once the investigations are concluded, arrest all those who are responsible to inciting public unrest and the commission of crimes.
Watu 24 wamekamatwa kufuatia machafuko hayo na watafunguliwa mashtaka pindi tu uchunguzi utakapokamilika. Kindiki akisema kuwa uchunguzi wa awali unaashiria kuwa wanasiasa wamehusika kuchochea vurugu hizo. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.